Tayari kujitoa katika maisha yao, kuwa mwanga wa Kristo bila kujali changamoto wala uchungu wowote, watajitoa dhahiri. Basi nawaalika wazazi wao wawawekee mikono kama ishara ya kuridhia na kuwabariki watoto wao katika safari yao ya wito. Wazazi, tuwabariki watoto wetu, na sisi wengine wote tunaalikwa tuwaombee kimya kimya, Mungu akamilishe kazi njema aliyoianzisha ndani yao ifikie utimilifu na kuzaa matunda tele. Baada ya kuzipokea baraka hizo, sasa wanovisi wetu wataiweka mishumaa iliyowashwa juu ya altare kama ishara ya jinsi gani wanavyoyatoa maisha yao kwa Mwenyezi Mungu kupitia ibada hii na maisha yao. Niwaalike tuweke mishumaa yetu juu ya altare. Tumsifu Yesu Kristu. Baada ya ishara hizo, sasa nachukua fursa hii kwa heshima na taadhima zote kumwalika Mission Coordinator Sister Nenita atuongoze katika kutupatia mwelekeo wa ibada yetu. Karibu sana Sister.
God is good all the time. Mungu ni mwema kila wakati. Good morning to everyone. With heart full of gratitude, we first acknowledge the presence of God among us, for it is He who called and gathers us together here. It is truly a pleasure to welcome you all here today on behalf of Assisi Sisters of Mary Immaculate. I am honored to stand before you and extend my heartfelt thanks for your presence. Your time and support mean a lot to us. St. John 15:16 says, You did not choose me, but I chose you and appointed you